Mkate mguu mbele ya chai. Usisahau huu ni ule Prezzo wa molding. Ule jamaa hapa Kenya, kila mtu hata akipatana naye anamwambia, "Ah, manze unafanya kazi mzuri." By the way, mi nafanya kazi mzuri. Hata ukiingia social media zangu, Facebook, TikTok, YouTube, website, Instagram, kila mahali utapatana na kazi mzuri inafanyika pale. Cause hata watu wenye unapata watu wenye wanafanya kazi ya moldings Uganda, hapa Kenya, wengi lazima pale upate wanaposti tu kazi yangu pale. Unaona mzee anasema hiyo ni kazi yake na anaekelea namba pale, lakini si mind cause unajua ukiona vitu kama hizo unajua we unafanya kazi mzuri, unajua we ni star. Kwa hivyo kumaanisha Prezzo I'm the best molder in Kenya. Cause kila mtu lazima aposti kazi yangu hata pale, lakini haina shida cause ni wazee na ni lazima wanatafuta nini? Wanatafuta kazi. Lakini chenye naweza sema kuposti kazi ya mtu haikuangi mzuri, kwa sababu kuna client yako pale, yeye anaona ah, hii kazi huyu jamaa anafanya ni mzuri, na yeye akuja kupatia ile kazi ukose kumfanyia kazi mzuri kama ile ulikuwa nini unamtumia. Mimi kama Prezzo, mi situmiangi picha za watu. Mimi huwezi pata ati kule YouTube nikidownload video nikitumia client ama picha, no. Mimi ile kazi nafanya ndio natumia client, namwambia kazi ndio hiyo. Ndio hata akinipea kazi chenye aliona nilimtumia anatarajia ndio nakuja kumletea hiyo kitu. Na usisahau tumerudi tena hapa Runda Ukambani. Mi kuna kitu nikiwaelezea clients wangu, nikiwaambia naenda kufanya hivi, lazima ning'ang'ane nione kama nitafanya hivyo. Ukiangalia hapa nyuma yangu tumemwaga chokaa. Eh? Ukiangalia sasa hapa kuna hii ni stand ya tank. Hii ni matangi sasa ya maji. Unajua huku ni Ukambani, tuko na underground tank pale, na ukirudi the other side pale, unaona pia kuna hii stand ya matangi pale, na watu wengi hata hapa wakipita, najua hata nyinyi client mnauliza, na kwani hii chini itakuwaje? By the way, hii kitu venye nimedesign chini sasa itakuwa ni nyumba, naitumia kama SQ, servant quarter. Hapa chini ukiangalia pale kuna bedroom pale. Hii yote nini? Yote square hivi iko na 20 feet square. Kwa hivyo ukiangalia pale kuna choo ya futi 6, ukiangalia pale kuna bedroom iko pale, kuna sitting room iko pale na kuna kabalcony. Ushaiona stand ya tank pale iko na balcony ndogo ya futi 5, lakini nitakuja kuwaonyesha venye. Unajua saa hii tumemwaga chokaa, watu wengi huenda hawawezi elewa ni kitu gani huyu jamaa alikuwa anajenga. Mimi hii kitu yangu zote niliwaambia, mi ndio engineer, mi ndio architect, mi ndio fundi, mi ndio contractor, mi ndio mtu wa molding, mi ndio mtu wa mkono kwa hii kazi yangu hapa nyumbani. Na vitu kama hizi mi ukuanga nimezieka hapa kwa akili. Mi huwezi pata hii kama hii stand ya tangi nimechora ati kwa nini kwa karatasi ama nini, nikuje naiona hata chuma yote venye itakuja kufungwa, naiona hiyo kitu mpaka roofing yote venye itakuja kuisha iko hapa kwa akili yangu. Kwa hivyo nikuambia mafundi, nataka tufanye hivi cause hii itakuwa na column tatu, 1 2 3, itakuwa na column 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hivyo side moja ni tatu, the other side, na ikikorogewa itakuanga na beam, itakuwa na beam zitakuwa zinaendanisha na hizo column juu ya kubeba hizo standi za matangi, na pia chuma za column tunatumia D16 kwa sababu ukiangalia hiyo 20 feet square hapa chini unaweza pata itabeba matangi ya 10,000 liters kama tangi tano zenye zitakuwa zimelala hapo juu, zimewekelewa juu ya slabu. Kwa hivyo kumaanisha nikienda kama slabu moja chini itakuwa ni nyumba, slabu moja ibebe 10,000 liters, hiyo ni 50,000 liters. Ah, ni 50,000 hiyo ingine ikuje ibebe ingine na hiyo ya juu, na ndio tukuje tufanye roofing. Kwa hivyo ile saa hii nimejenga standi za matangi, nataka unaona ile saa maji huku Ukambani kunanyesha, ile saa mvua inanyesha venye kulikuwa kunanyesha, hiyo maji yote ikiingia kwa underground tank, nitakuwa tena na pump itakuja kwa hizi standi za matangi. Kwa ukiangalia kule mwisho kuna mnaona ile muembe pale hapo, nataka kukuja kuweka ka swimming pool na nitakuwa tu natumia hii maji cause ile maji by the way inaendanga na mvua ni maji mob.
Ndio baadaye hata kama ni kudrill borehole, nikuje tu kudrill baadaye. Borehole nataka hata kama ni kukuja kudrill, nikuwe tu natumia kama kupatia wanakijiji kuwauzia maji, cause huku kwetu ile dream niko nao, nataka nikidrill borehole. Kama ukiangalia majirani wangu, watu wa village hapa, ukiangalia kanisa kule nitapatia maji bure. At least hii area huku kwetu naweza kuja kila mtu nikimwekea mita pale, watu waanze kupanda mboga, watu waanze kupanda yani vitu matunda, vitu zenye zinawasaidia. Cause unaona kijiji kama hii, mtu mmoja ukiinuliwa na nini, ukichimba borehole, patia watu waekee maji, pia watu wajisaidie. Cause unapata Ukambani saa hii tunakuja almost tunakuja kutoa mahindi kwa shamba na haikukuja hata vizuri. Unapata sasa hiyo ukimaliza kutoa mahindi unangojea tena ukuje kupanda sijui hata mwezi wa 10. Unapata sasa hata tu hakuna profit tunafanya huku Ukambani, loss. Hakuna kitu tunaendeleza huku. Lakini kuja nini ni drill borehole, nipatie huyo jirani yangu maji, ule mwingine maji, ule mwingine maji, ule mwingine maji. Utapata ile maji sasa inatusaidia na inafanya hata watoto wasome, cause pesa itakuwa inakuja, watu watakuwa wanakuja Nairobi, wanakuja huku kutununulia mboga, vitu kama hizo. Lakini mi swimming pool, kuonga na maji nini, shower pale, mamangu shower, tunataka tutumie tu maji fresh. Hata najua mnataka kuniambia hata ile ya borehole mtu ana treat inakuwa fresh. Mi nataka kutumia mvua. Ukiona ile nyasi yangu venye imekuja pale ni maji ya mvua. Hiyo maji ndio kabla nikuje kutengeneza kudrill borehole, cause sijui kama maji inaweza patikana, cause huku kwetu watu wengi wamedrill borehole na maji zime nini, hakuna maji inapatikana. Kwa hivyo unaweza kuja kuniambia, "Prezzo, si drill borehole na ikuje ipimwe ikosekane." Sasa nitaenda wapi? Si itabidi kwanza nitafute hii naona. Eh? Hii kwanza naona hii ya mvua. Ndio acha kwanza ni collect hiyo. Nita collect kila mahali, hata naona kuna nyumba ya nini ya mamangu nini pale. Kuna kitchen iko kule pia, hata hiyo yote na collect maji kila mahali. Ile maji hata sita collect ni ya choo peke yake. Hiyo ndio sita collect maji ya choo peke yake, lakini ile ingine nakwambia maji itakuwa kunanyesha na icollect, inaingia kwa underground tank, na kuna ingine bado pale nitakuja kuonyesha ikiendelea kujengwa underground tank. Hiyo maji yote venye ina nini, geuza kamera iniangalie. Hiyo maji yote venye itakuwa ikinini ikiingia kwa underground tank, kitu ya kwanza ni ikuje hapa. Hii maji yote sasa ikikuja hapa iende hizo tangi zote zijae. Mamangu utakuwa tu unampata ako pale yani tu anasikia maji moto venye inakuja, venye tunafurahia Nairobi, wacha hata yeye enjoy hapa ushago, si alizaa, ha? Hivyo unajua wazazi wako na baraka, ndio maana mnaona nikifanya hivi vitu. Na mimi kama Wakamba ama wale watu wengine, unapata mzee anajenga nyumba kubwa, yeye ako na nyumba kubwa, sijui room ngapi, lakini ati anaenda pale anasema, nataka kununua nini plastic tank, hizi tangi za plastic hizi za black, sijui blue, ati ananunua tangi kama mbili. Hizo zinakuja tu maji, mvua inajaa maji tu, mvua moja ile tu ikianza kujaa maji imejaza zile nini, zile tank, wana disconnect ile maji ingine yote inaenda na mto, inaenda kutupata huko Mombasa, tunaanza kuitumia ikiwa maji ya chumvi. Collect maji yote, weka kwa underground tank, tumia maji. Maji ukiwa, by the way, ukiwa na maji na ukiwa na stima, maisha inakuanga ni London, cause kila kitu unasikia, yani wewe tu umetulia. Na hakuna kitu kizuri kama Ukambani ufike hapa tu kama Prezzo, mi maji itakuwa tunafungulia, cause hii maji ile fresh iko nao. Hata hii maji nataka kucollect hapa, niweke hizo tangi hapa. By the way, mi hata nikitaka kulima nini, nitakuwa na maji ya kutosha na itakuwa ni maji fresh. Kwa hivyo Wakamba, tung'ang'aneni, hata kama uko na nyumba two rooms, jenga ka underground tank, maji ingia pale na utafute tu venye nini, hiyo maji itakusaidia na utapata at least Ukambani watu, unajua watu wametuzoea sana pale Nairobi. Kama nilienda kufanya kazi side za Kisumu pale Siaya pale karibu na Kamaringa Beach pale. Kuuliza kidogo huko, wasichana wanasema manze, Ukambani kuna kuanga kumekauka. Ai, unashindwa na hii Ukambani kumekauka. Cause wametuzoea maji ikikuja tu pap ikienda. Kama tunaelekea mwezi wa nane, saa hii na Nimeanza kuona watu tu wanapita pita ni maji, wale walikuwa hawana matangi nini, naona tu wakipita wakiendea maji, na maji itakuja ishe. Kwa hivyo kusema kiangazi itakuja, lakini Mungu atatuonekania, mvua itanyesha, itanyesha mapema, kiangazi itatushika. By the way, huku Ukambani sometimes kiangazi inakujanga, hata ng'ombe zinakufa juu ya kukosa maji. Wewe uniambie, utapea ng'ombe maji ama ni wewe utakunywa? Hata unapata mtu nguo lazima urudie mara tatu cause hakuna maji. Lakini nataka kucollect maji, na hiyo maji by the way itakuwa kitu kwanza by the way kama hata wanakijiji hawakutusaidia tu kitambo tukiwa na shida walikuwa wanatucheka, mimi nitawasaidia. Maji nitakuwa na wacollectia maji hapa kwangu, nawauzia tu maji cause hakuna otherwise itakuwa nawauzia, na ni maji fresh. Unajua hakuna kitu kizuri kuamuka Ukambani, unajua mahali utaendea tu maji ni hapo karibu na ni maji fresh unauziwa. Hata mtungi moja uziwe 50 bob, utakuwa uko sawa. Kwa hivyo ndio maana mnaona nimejenga ka kitu kama hiyo, na chini hii underground hii nini stand ya tank, pale chini iko na nyumba. Kwa hivyo hata wageni wangu wakikuja, wako pale wanajinice, kuna sitting room, kuna ka balcony kidogo pale, kuna choo pale na kuna nini, kuna bedroom pale. Unajinice tu mahali pazuri pale, na kitanda pale naweka tu 6 by 6, unalala mahali pazuri, unajienjoy, unaingia pale unawatch ka TV yako, unaingia the other side pale unapatana na choo pale, iko na kila kitu, unaoga tu na maji moto. Na ni Ukambani. Ukambani tumezoea ni ile karai tu unatoka nayo, unachemsha maji, unakimbia pale ukibeba. Hata wengine wanaendanga tu nyumba ya nini, nyuma ya nyumba, unaingia pale unaanza kuoga. By the way, kwanza kuna time moja nakumbuka tulikuwa nikiwa tu Nairobi, by the way, nilikuja ushago na mimi nikakuja nikachemsha maji, nikienda kuoga, na unajua unapata mbavu mingi za Ukambani wanaekelea maji juu ya stool, ama juu ya ndoo. Saa ile mimi ni hapa saa 3 ya usiku kufika pale, nikienda kuwekelea, kumbe nimewekelea vibaya, ile maji yote ikamwagika chini. Sasa ikimwagika chini kumaanisha mimi hata iliniosha tu huku miguu. Cause ilimwagika yote, si niliacha nilienda kulala huku hivyo. Cause hakuna nitarudi tena na mamangu amefunga jiko. Nitaenda kuamsha mamako mwambie nataka kuchemsha. Si unaenda tu kulala hivyo. Ndio maana hizo shida zote nimepitia, wacha tu zitaisha na nitafurahia na kusaidia watu. Oh, ngamia. Kwa hivyo ukiangalia pia hapa niko na perimeter wall. By the way, hii perimeter wall yangu inakaa ile ya huko kwa Songo. Unajua Songo, Mike Sonko amejenga juu ya mlima. Kwa hivyo hata ukiangalia hiyo perimeter wall yangu imekuja na step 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 cause juu nimejenga juu ya nini, tumejenga juu ya mlima. Kwa hivyo hapa kuna ile nafasi nimeacha kutoka kwa ukuta futi 5. Nitakuja tu niweke chain link na nikuje nipige plaster na nipande tu maua vizuri na nipande miti. Unajua kwa Songo yeye aliweka simba. Mi nikipita hapo kwa Songo naonanga simba. Simba watatu, sijui watatu ama wangapi ndio naonanga hapo. Lakini yangu lazima nifanye molding kali bwana, niweke electric fence pale na nipande tu maua vizuri na ile miti ya kule Mombasa. Ndio at least hata ukipita hapa. By the way, MCA wa kwetu anapitanga hapa. Si mnaona barabara venye iko, lakini tutaongea na yeye. Unaona imebebwa na maji. Kwa hivyo hii yote nitakuja tu nifanye molding, ndio hata watu wakipita hapa tu wanaona ni mahali pazuri sana. Gate ndio ile, hiyo yote ni maji, nyumba ndio hii. Hapa maji niko nao mingi ya kutosha. Lazima hiyo maji tuitumie. Maji ni uhai. By the way, maji ni uhai. Ukiwa hata na nini, ukiwa na maji kama hapa, hata utoke Nairobi, utapata uko hapa nyumbani. Wewe unachukua tu nini, kashamba moja hata kama ni 200 by 200, unaweka sukuma pale, unaweka pilipili. Lazima wazee wa huku nyumbani wanapenda pilipili hata wakikula githeri. Unapata mahali hata mahali hawawekangi pilipili ni kwa chai tu peke yake. Lakini unasikianga mzee akiwekewa hata kama ni tunaita kilalo, ile chakula ya kulala usiku, asubuhi anaitisha pilipili iko wapi. Kwa hivyo nikiwapandia pilipili na moja tu nikuwe nauzia 1 bob, niambie hiyo ni pesa ngapi nitamake. Kwa hivyo vitu zingine inafaa tutumie akili na maji. Ukiwa na maji hakuna kitu utafanya, utafanya kila kitu unataka. Unalima mahindi watu kabla wakuje. Saa ile tunaelekea mwezi wa nane, unalima tena mahindi na unaanza tena, unaenda na rieng.
Unaenda na rieng. Wewe wakitoa mahindi kwa shamba, unarudi pale sasa unalima mahindi. Saa ile sasa ikikuja ndio wakuje kuanza kupanda, unawauzia mahindi bichi. Kwa hivyo utakuwa unapata pale pesa, unapata. Mambo iko sawa. Kwa hivyo acha tutembee tu side ya ndani tuone kile kinaendelea. Na huyu ni Prezzo Molding, tu subscribe hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, niko na website ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694, 675694. Ofisi yangu iko pale Utawala. Wacha tuingie ndani tuone. Kwa hivyo hata ukiangalia, by the way, mi kama Prezzo nimejitengenezea barabara ya kukuja hapa kwangu. Cause ukipata hii barabara ya nini public iliharibika kitambo, inabebwa na maji. Na mi nimejitengenezea ya kwangu, kama ni material tu inakuja kwangu direct. Ukiangalia hapo, hiyo ni barabara nimetengeneza. Na ukiangalia huku security light zenye itapita hapa kutoka kwa gate, cause huko kwingine kote tumefanya wiring, tunakamata. Nitakuja kutumia zile taa za solar. Kama ni 6 na iset 6 inakuwa tu inajiwakisha tu jioni, asubuhi 6 inajizima. Ukiangalia pia hapa unaona nimepanda miti. Miti ile sasa nimepanda hapa Ukambani. Wacha tu hebu kuja waone. Unaona? Eh? Hii mti hata ukiangalia iko na miaka 2 tu na unaona venye iko. Sasa hii miti yangu kuna venye nataka kuidesign. Unajua hii miti inakuanga refu inaenda sana. Kwa hivyo nimepanda this side na the other side huko. Hebu angeuza kamera waone hiyo miti hapo. Sawa, leta kamera. Ukiangalia hiyo miti, hii mti venye mahali hapa nimepanda barabara, nimepanda mti mwingine pale. Sasa nataka iende cause hii unaona inakuanga refu. Ikifika mahali yote nitakuwa naishikanisha pale juu. Nikikuja kuishikanisha na pale juu sasa hiyo miti utapata nikiingilia kutoka huko main road, nikiingia hapa kwangu na mataa, mataa inakuja tu kupita, unapata mataa inamulika, inamulika tu hapo kwa hizo miti. Kwa hivyo nikiingilia kule utapata Prezzo anaingilia hapo chini, hakuna mtu. Watu tu watakuwa wanaona nimeingia na ni hivyo, huyo jamaa amepotea. Watakuja kuniona tena nikitoka. Ndio maana nimepanda hizi miti, hiyo ni idea yangu. Ndio huu mti itakuja ukienda pale juu, nikiinamisha hivyo, nikikuja na kata hizo nini, hii matawi yake na the other side pale naishikanisha, so unapata hiyo mti hapa chini, unapita hata hapo uonekani, eh? Majirani kule tu watakuwa wanaona kitu inakaa ni kama mwavuli, tunacheza na rieng. Yaani huku tunacheza na rieng. Kwa hivyo mambo iko sawa, mambo iko sawa hapo Runda Ukambani. Ukiangalia the other side pale kuna simba wawili nataka kutengeneza, wanatengenezwa pale Kisii. Nitaweka simba mmoja kule na niweke simba mwingine pale. Nikikuja tu kwa hiyo gate yangu iko na remote tu, unaingia vizuri. Hebu tupitie this side. Cause watu wakikuja, hebu tuonyeshe watu wangu this side. Ukiangalia munaona hii hapa kuna mataa, hii yote ni mataa. Kuna nyasi, nyasi iko pale. Naona hii mambo ya nje iko sawa. Hiyo ni perimeter wall, nimepanda maua, nimepanda ile miti, sijui mimi inaitwaje ile, naionanga tu kwa nini kule Runda, unaonanga inapita hivi inaenda, ndio nimepanda huko. Na this side watu wakikuja watakuwa wanapandia hapa sasa. Unapanda hapa, watu watakuwa wanapanda tu. Unaona hiyo staircase, unapanda tu na staircase. Oh, hii miti ndio nilikuwa nawaambia. Sijui inaitwaje. Kuna watu wanauliza kutoka kwa ukuta kukuja nini hapa ni futi 5, na huu mti mahali tumeweka hii red soil, tume backfill na red soil. Huu mti umeingia chini kabisa, kwa hivyo hakuna siku moja utapasua hii ukuta cause umetoka kule chini kabisa ha? Kwa hivyo utamea kule chini utanini, hakuna siku moja utanini, na utapita tu ukienda, unaona venye umenini, unafurahia, unasema nilipandwa mahali pazuri Runda Ukambani, tumaua ndio huko. Unaona kuko sawa. Kuna ingine hapa, na hizi miti inapendanga kukauka Ukambani. Kwanza ikigonjelewa na ndongi hii umba tu akuja akonjolee mti unakauka, lemon cypress. Lakini ona hiyo mti tu venye nini inafurahia, inafurahia yani kwa mahali pazuri. Onyeshe the other side kule, si unaona the other side huku kuko sawa kabisa.
Kuko sawa kabisa. Itakuwa tunaonyesha ndio mlete kazi tuwadesignie kitu kama hii. Twende. Pale naona wazee tu ni kazi ya rangi tu inaendelea. Sasa tunaendelea na TNG. Sasa tunaendelea na TNG kuweka kilia, wanaendelea kuweka kilia kwa TNG ndio nyumba ichomoke vizuri, tuanze tuweke tu, nataka nikuje kuweka kabro vizuri. Nikifika mahali kuna hiyo nyumba, gari yangu imesimama hapo, ndio nilete mzee wa car shed amalizane na car shed, ndio tuende tukimaliza. Nataka kuondoa vumbi. Hebu kuja kwa hii garden. Hii garden imekuwa imeshtua watu wengi sana. Hii najua imewashtua sana. Na kama kuna garden kama kuna kitu hapa kwangu imenipatia kazi, ndio hii. Na hii garden hata nikifanya, hata nikichukua video, hii lazima nichukue cause hii imenipatia kazi sana. Na hii garden yangu venye naonyesha watu, naonyesha niwaonyeshe Karen Runda sio Kimau wapi ingekuwa inafanya vitu kama hizi. Pia hata Wakamba mkuja hapa Ukambani, hata kutembea kupatana na garden inakaa hivi ni ngumu sana. Na hii watu wengi wanaweza sema juu ako na maji. Hii si lazima ukuwe na maji. Kila kitu yote ni bidii. Kwa hiyo ukiangalia unaona hiyo nyasi. Nyasi imeandamana vizuri na hii ujenzi wangu nimejenga hapa. Hata watu wengi wananiuliza kwani ni hoteli? Cause wanaona nini closed gazebo pale, wanaona open gazebo, wanaona gate pale. Hii yangu mi si hoteli. Mimi hapa nataka tu nikae mahali pazuri, lakini pia mniombee na Mungu asikie hayo maombi. Naweza pata pia pesa. Pesa inaweza kuja, Mungu niletee pesa. Nione naweza jenga kitu kama Kitonga Garden Resort. Nikijenga pale chini, sasa hiyo ndio itatrendi dunia mzima. Unaona nyasi? Nyasi iko hapa. Nyasi ndio hii. By the way, mliona hii nyasi yangu nikikata? Mliona tu nikikata hii nyasi. Na nyasi ndio hii imeshoot tena. Wewe uniambie unangojea nani akuje kukupandia nyasi? Na jamaa ako hapa anajiita Prezzo Logistic Moulding. Yaani nakuja kwa tembea uone zile gardens zote watu wamefanya, uone kama moja hata State House, uone kama kuna moja imefanyiwa molding. Angalia tu hiyo kitu venye imeenda. Kuja tu waonyeshe venye hiyo kitu imeenda. Yaani unapata tumaua, unaona tumaua tuzuri tumeenda round, unapata pale. Yaani unapata hii kitu inatoa sura mzuri, yaani kila mtu anafurahia. Na uniambie we uko na pesa pale, utatafuta mtu mwingine nani akufanyie mambo ya garden pale. Naona maua pale iko sawa, si unaona kitu iko sawa. Hizi zote ni mataa. Naona ni mahali pazuri. Kwa hivyo hapa nyumbani tumefanya kazi mzuri sana sana. Hebu tuende the other side huko waone. Unaona hii nyasi ni ya kukata tena. Unaona nyasi hata unakanyanga kiatu inapotea. You see? Hizo ni tumaua. Hizo ni tumaua tuzuri tulo tunaendelea hapo. Niko na underground tank pale. Hebu niwaonyeshe kidogo. Hii ndio ile tulikuwa tunaongelelea. Hii ndio ile tulikuwa tunaongelelea mambo ya maji yangu ikikuja hapa inaenda kwa hizo standi za tangi huko juu. Unaona hata maji imejaa. Na imagine mvua hata ilienda. Mvua huku Ukambani iliisha, lakini maji ndio hii. Ni hivyo, maji ndio hiyo hata kutoka kwa hiyo nini, kwa hiyo underground tank kuenda chini hata hatujatumia hata 2 feet. Cause maji hapa ni mingi. Maji niko nayo ya kutosha. Hata mimi mwezi wa 8 hata mlalamike mseme hakuna maji kumekauka. Mi niko sawa. Mamangu haezi enda kushota maji. Maji fresh ndio hiyo, wacha atumie. Wacha aoge na maji fresh. Kwa hivyo tusonge. Unaona tumiti? Maua iko sawa. Maua iko sawa. Maua iko sawa. Unaona pale, so inataka ishuti tu kidogo pale ndio tuanze kukata. Unaona pia plaster ndio sasa tunaendeleza. Plaster ndio inaendelea ya perimeter wall. The backside kule tulimaliza plaster. Hii ndio plaster inaendelea, ndio tukuje tuanze kufanya molding. Unaona plaster iko sawa. Nikiangalia hapa naona imesimama. Ai. Prezzo unatutisha bwana. Eh? Si usimamishie hapo. Eh? Vijana, yani, lakini by the way wacheni niwaambie, hao vijana wetu wanatakanga kuambiwa. Mimi saa hii hata nikipatana na vijana wengi wananiambia Prezzo, by the way umefanya hata nisikie maisha yangu.
Iko nyuma sana. Yaani unapatana na vijana wanakuambia, "Man, wewe ndio umefanya hata tujikaze. Wewe ndio unafanya tujikaze." Hata wazee wa kitambo wale mnaona wako na pesa tu. Unajua ukitaka kujua mzee wa kitambo ako na pesa na kucheza na maisha. Ile siku alikuja Mungu akampa pesa, yeye alikuja akaanza kufanya mambo na sasa yeye amerelax. Yaani unaona wazee wa kitambo hata watoto wao hawasomei Kenya. Yaani unapata watoto wanapelekwa China, lakini unapata wazee wengine na walikuwa na chance ya kupata pesa, walikuwa na pesa wanapata ni kuponda raha mingi huko hata hizi, na huko unapata ploti zilikuwa zinauzwa pesa kidogo. Wao ilikuwa ni starehe. Ndio unaona hata yani hata watoto hawataki kusoma, na Kenya tumekuwa na shida mingi. Ni watu kukosa kujipanga. Yaani hakuna usiyeidanganywa na mtu akwambie mimi mbona mimi ni maskini. Hai, Mungu hawezi umba mtu. Yaani Mungu aumbe mtu na akuwe maskini. Hakuna kitu ya kama hiyo, lakini itabidi utie bidii. Ndio wale watu wote unaona wako na mali, wako na vitu, by the way. Hao watu hata walalangi. Ha? Hao watu ni hata ni bidii wanafanya bidii. Hata by the way juzi nilikuwa nimetoka Uganda nikafika asubuhi, tukakuja tukaitwa sehemu nyingine kule Kitui na ka Steven Kasolo, na tukaenda pale nikaingia Musi Show. Hata Kasolo alini nini, tulitoka Kitui nikafika Masimi nikapaki gari kando ya barabara, nililala hapo kutoka saa 10, kutoka saa 11 mpaka saa 5. Steven Kasolo ndio alikuja kuniamsha. Juu ni usingizi na inafaa tujitume. Sometimes unapatanga tunaenda na by the way unapata nikipata time na nalala nalala nalala, ndio usingizi bado si mzuri inatoka, lakini itabidi tutie bidii. Unaangalia hapa kuna kanyumba kako hapa, hata tume challenge vijana, kuna fireplace. Ukitaka kufanyiwa fireplace mzuri kama hii, tafuta huyu jamaa anajiita Prezzo Logistic Mouldings, atakufanyia kitu kizuri kama hiyo. Ukiangalia ni kanyumba kadogo tu, tunaweka TV hapa, nitaweka TV hapo, itakuwa tu na watch game nikiwa hapo tu, nimekiwa nimetulia. Ukiangalia tu unaona nikiwa tu nimetulia hapa masaa kama haya, naangalia view, naona nyasi, eh? Ukiangalia tu huku kama tule tukienjoy kwa hiyo nyasi, unasikia mambo iko sawa. Kwa hivyo hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hebu tuende the other side kule waone. Tuende the other side kule. Hapa ndio itakuja kujenga car shed. Hii ni ukiona mahali kuna hiyo gari yangu, nataka tu kukuja kuweka car shed hapa, ikuwe tu ni gari mbili tu zinaingia hapo. Mi niko sawa. Cause kuna hiyo, kuna hii ya wafanyikazi na ingine ya bibi yangu ina nini hapo. Twende. Sasa hivi unaona sasa ile tunaendelea tu, wanaendelea vijana wanaendelea kumalizana na TNG kuweka kilia. Si unaona venye imeanza kushine. Huku hata tu kumaliza kazi, tulimalizana kusungua molding na tukaweka undercoat. Ndio hiyo tukaachia hapo, tumalize zile vitu zingine, lakini tunatoka kule juu sasa. Tukimaliza hiyo TNG watarudia tena koti mbili, tukuje tukimaliza hiyo fascia board vizuri, ndio utapata sasa tunasukuma kazi polepole na itakuja kuisha vizuri. Pia ukipata hapa simu unaona tulimaliza. Wacha nipandie kwa hizi staircase. Nilimaliza plaster. Unaona? Tulimaliza plaster perimeter wall. So ile nangojea, kuna mafundi wangu wanamaliza kazi Ngong. Kuna vijana wangu wanamaliza kazi pale Ngong. Ndio nataka wakuje sasa waanze kupita na hiyo molding. Watengeneze tu kwa zile molding. Hebu tuende pale waone. Tuende pale waone. Mnaona mahali tulikuwa tumefikisha molding na nyasi. Kuna mnaona mahali sasa side ya huko mbele hiyo imeisha. Kwa hivyo hii ni mnaona sasa ni molding mahali plaster imeisha, tunataka tukuje tu na hiyo molding tu vizuri, ikikuja inapita hapa. Na by the way, unaona hapa nimesimama hapa, kuna kashedi kako hapa juu kwa hii kona, kuna kashedi kako hapa juu. At least masaa kama hayo naweza kaa side ya nyuma hapa, kuna nyasi, kuna swing za watoto pale wanachezea tu pale mahali pazuri tu kukambani. Kwa hivyo hiyo ndio tumebakisha hizi side ya nyuma, na ndio mnaona nimemaliza plaster, ndio nikuje tena sasa na molding, nikuje niweke molding na ukuta kama hii.
Kuna venye itakuja kudesign, lakini itakuja tu kuwaonyesha kwa ukuta kama utakuwa unapata taa yake iko hapa katikati inawaka, na hapo ukikuja the other side taa yake iko pale juu. Hiyo ni side ya nyuma. Na kwa hii unaona this side, kwa hii kaukuta hapo juu tutawekelea zile taa za solar. Hizo ni taa za solar. Na taa zangu mingi hapa stima itakuja, lakini itakuwa natumia solar. Kwa solar we haina hasara. Mama unapata Kitengela nikiweka 1,000 nini kwa token wiki imeisha, na uniambie hizo taa zote nimefunga hapa Ukambani. So utakuwa unapata watu wa Kenya Power wanaweza fanya mimi nikuwe maskini. Chenye unatafuta hata kama ni kuku twako pale tule tumayai unapata unalipa Kenya Power. Lazima nitumie token na pia kuna zile vitu itakuwa natumia stima. Kwa hivyo mambo iko sawa. Hii ni Runda Ukambani. Tuzidi kusubscribe my channel. Clients wangu nawaambia mlete kazi, tuzidi kupatia vijana kazi. Vijana wanafaa wapatiwe kazi, vijana wanataka wajitume, yani tujitume kabisa. Kwa hivyo tuko Runda Ukambani na kazi yangu ni international, natembea kila mahali dunia mzima. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Nawapenda sana mafans wangu, clients wangu. Thank you, bye bye.